Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana huyu ni mchambuzi nguli na ni miongoni mwa watu wanaojua mpira kweli kweli. Ukisikia mchambuzi nguli barani Afrika, yani ni huyu hapa Mamadou Gaye. Yes, Mamadou Gaye ni Mghana, lakini mara nyingi sana amepata kibarua cha kuwa mchambuzi wa ligi nzima ya Afrika, akipata mialiko mbalimbali kuchambua michezo au ligi mbalimbali, hasa ligi ya mabingwa. Huwezi ukamkosa kwenye venue za CAF, lazima utamkuta. Sasa huyu ni miongoni mwa watu ambao kwa mara ya kwanza kabisa aliibariki Young Africans katika michuano ya fainali ya USM Alger na Young Africans 2022 2023. Sasa huyu huyu ndiye ambaye alichambuaga mchezo wa Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young Africans, na ni huyu huyu ndiye ambaye alichambua mchezo wa CR Belouizdad na Dar es Salaam Young Africans, na ndo huyu huyu amerejea tena katika mchezo wa National Al Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mamadou Gaye anasemaje? Utasikia maneno yake namna ambavyo amezungumza. Nakumbuka kipindi Young Africans 2022-2023 anatakiwa akacheze shirikisho, Mamadou Gaye alitokea katika kipindi cha hatua ya makundi baada ya kuitazama Young Africans katika michezo kama miwili hivi mitatu ikiwa imecheza, akasema kwamba hii timu nimevyoishuhudia ikicheza na timu zote nilizozishuhudia zikicheza, naiona Young Africans ndiyo klabu pekee ambayo inaenda kufika fainali kutoka katika kundi D ambalo inacheza. Watu walishangaa sana. Kundi D lilikuwa lina US Monastir, lilikuwa lina TP Mazembe, lakini pia palikuwa kuna Real Bamako. Umeona? Watu wakaona kama ujamaa kachanganyikiwa kweli. Yaani apite dhidi ya TP Club Mazembe, ampige US Monastir, atoke hapo ampige Real Bamako. That is not true. Huyu anaota bwana. Kilichofuatia alikuja TP Mazembe Benjamin alikula chuma tatu. Goli la kwanza linafungwa na Mudathir Yahya Bas. Goli la pili lilifungwa na Kennedy Musonda. Goli la kwanza lilifungwa na Kennedy Musonda, la pili lilifungwa na Mudathir Yahya Abbas, la tatu alifunga Tuisila Turbo Kisinda Master. Wakati huo Tuisila Kisinda alikuwa ametoka RS Berkane wa moto kweli kweli. Aise, Yanga hiyo 2022-2023 kwa Yanga ya moto kweli kweli. Alafu anakuja Yanga France anaenda kule US Monastir anapigwa goli ngapi? Anapigwa goli mbili. Anarejea huku nyumbani, anamfuata Real Bamako wanatoka 2-2 kule, itoka 1-1 with Real Bamako. Real Bamako anakuja Benjamin anakula goli mbili, US Monastir anakuja anakula goli tatu. Young Africans huyo kama mbele anaondoka kwenda hatua robo fainali. Young Africans anaenda kukutana na Rivers United. Yeah, kamkanda goli mbili nyumbani, kaja kamkanda goli moja kamkanda goli mbili kule Nigeria, kaja kumkanda goli moja huku Tanzania. Kaondoka nusu fainali, anakutana na Marumo Gallants, kamkanda goli mbili huku nyumbani, kamkanda goli mbili kule nyumbani, anaingia fainali dhidi ya USM Alger ambao walikandwa nyumbani huku goli 2-1, kule Young Africans anaenda kushinda goli moja. Kiufupi, Young Africans alipoteza mchezo mmoja tu katika michuano ile ya CAF Confederation Cup. Yaani ni mchezo mmoja tu ambao alipoteza, ule wa 2-1 kwenye fainali ya kwanza iliyopiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa klabu ambazo ziko aware sana kwa nini, kwa kitu ambacho zinafanya na zinaelewa why are they doing this na kwa nini wanafanya hivi. Kwa hiyo Mamadou Gaye aliliona hilo na ndio maana Young Africans ilikuwa vyepesi wao kuperform, walifanya vizuri katika michuano hiyo na hakika kila mmoja alifurahia au alifurahishwa na kile ambacho wananchi walikuwa wanakifanya. The heavyweight class, the heavy